Huzuni imeingia, maumivu yamewagusa kila mmoja, majonzi yametawala pamoja na vilio vilivyoibuka katika mkoa wa Kilimanjaro. Mtazamaji na msikilizaji, chanzo cha vilio hivi ni kuhusu tukio lililoweza kujitokeza katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi, kijiji cha Melo, ikiwa kuna baba mmoja aliyediriki kuchukua hatua mkononi kwa kumuua mke wake kwa kumchoma na zaidi ya visu 8 mwilini mwake. Ikiwa halikuishia hapo tu, baba huyu aliamua pia kumuua mtoto wake aliye na jumla ya umri wa siku 14 tangu kuzaliwa kwake. Na kutokana na chanzo na sababu ya baba huyu kufanya mauaji hayo, imesadikiwa ya kwamba baba huyu aliamua kufanya mauaji hayo, na hii yote ni mara baada ya kugundua ya kuwa mtoto huyo siye mtoto wake dhahiri, ndiye maana akaamua kuchukua hatua za kumteketeza mke wake pamoja na mtoto aliye na jumla ya umri wa siku 14. Na kabla ya kutokea kwa tukio hili, kuna mmoja kati ya mashuhuda ambaye ndiye baba mzaa wa binti huyu aliyeiaga dunia kwa kuchomwa na jumla ya visu 8 mwilini mwake. Na baba huyu alikuwa akieleza kwa majonzi zaidi, huku akieleza namna ambavyo tukio hilo lilivyoanza hadi mwisho lilipoweza kuishia. Na pia ameeleza kama ifuatavyo. Yalikuwa ni majira ya jioni, ikiwa kijana huyu aliyemuoa binti wa baba huyu alipoweza kuingia ndani ya nyumba yake, na mara baada ya kuingia katika nyumba hiyo ndipo alipoamua kuloki mlango ndani kwa ndani. Na jambo la kushangaza zaidi, aliamua kumchoma mke wake kwa kutumia kisu sehemu ya tumbo pamoja na eneo la kifuani, ikidirikiwa ya kwamba kuna moja kati ya kisu kilichoingia katika eneo la moyo, ikiwa kisu hicho kilipitiliza kutoka sehemu ya titi na kikapenetrate hadi ndani ya moyo wa dada huyu anayefahamika kwa jina la Tresa. Na muda uliposogea zaidi, kabla familia nzima haijatambua mwanzo ya kuwa ni nini kinachoendelea ndani ya tukio hilo, walishangaa zaidi kumwona dada huyu anayefahamika kwa jina la Tresa, ikiwa dada huyu alikuwa akitembea chini ya sakafu huku akihangaika, ikiwa damu zikimchuruzika kila eneo la mwili wake. Na baba huyu alieleza kwa majonzi zaidi, huku akisema ya kwamba kuna visu vilivyochomwa eneo la mkononi, tumboni pamoja na kifuani, na visu hivyo ni zaidi ya visu 8. Na baada ya kuona hivyo, ndipo walipoamua kupambana zaidi katika kumchukua dada huyo anayefahamika kwa jina la Tresa, huku akichukua usafiri aina ya bodaboda na kumkimbiza hospitalini kwa ajili ya kuweza kunusuru maisha ya dada huyu anayefahamika kwa jina la Tresa. Na moja kwa moja nikikupeleka kwa baba huyu upate kusikia namna anavyoeleza kwa majonzi na kwa mguso zaidi juu ya tukio hili.
Saa 6 usiku Akatokea mumeke na marehemu akaingia ndani huko mlango wa nyuma hapa hivi, niko kwenye mlango wa hapa hivi. Alivyoingia huko nikawa nimelala ile saa 6 usiku, mtoto akasema, "Baba, nimepigwa visu." Tukatoka sisi sasa, baadaye tunataka tutoke nje, yule aliyekuwa anampiga visu akawa amefunga mlango kwa nje, komeo akawa amefunga komeo yule hapa amefunga kwa nje. Sasa tunataka tutoke nje, tunavuta mlango haufunguki. Sasa kuna mdogo wake alikuwa amelala hapo kwenye kitanda cha kwanza, akatoka nje kwa kurupani ile, akatoka nje, tukamuita Levina, akasema, "Baba, hebu fungua mlango." Naogopa mama, nikamwambia fungua mlango, akafungua mlango chap, tukatoka nje. Bahati nzuri tukakuta mtoto marehemu huyo sasa hivi ametoka kwenye chumba chake cha mwisho kule, anakimbilia nje, akaanguka mlangoni hapo. Bahati nzuri sasa tulivyotoka nje sisi, akaanguka hapa barazani hapa akiwa na hali ya kupigwa na kutiririka damu. Basi mama yake akatoka ndani, tukawa tunakimbizana hapa nje. Tulipofika nje tukamkuta mtoto damu zinamtiririka sana. Tukasema tufanyeje? Tukatafuta usafiri.
Baada ya haya yote ndipo ambapo jeshi la polisi kutoka katika mkoa wa Kilimanjaro lilipoamua kufanya msako zaidi kwa ajili ya kumkamata baba wa familia aliyehusika kufanya mauaji haya. Na mara baada ya kufanya msako huu, tupate kusikia lipi waliloweza kuligundua mara baada ya kufanya msako kwa kina zaidi.
Huyo bwana alimuua mke wake kwa wivu wa mapenzi na kumjeruhi mtoto ambaye ilipelekea huyu mtoto naye tarehe 26 akawa amefariki. Kwa hiyo watazikwa kesho Jumanne, lakini msako mkali sana ambao jeshi la polisi imeufanya imefanikiwa kumkamata mtuhumiwa. Alikuwa anaishi porini, hali limemkuta yuko porini na tumempeleka hospitali apata hata nguvu, amewekewa drip akae sawa ili ajibu mashtaka. Kwa hiyo kesho tunaenda kuzika.
Na nikuombe zaidi mtazamaji na msikilizaji wa Jovin Habari, usisahau kusubscribe pamoja na kucomment zaidi kwa ajili ya matukio mbalimbali tutakayozidi kukuletea kila wakati.
Like, share, and subscribe.